Ujana ni maji ya moto, walinenaga zamani. Ndugu tumetoka mbali, matatizo changamoto, no visa visa furani.
Tatu kidonda chako kwangu maradhi, kisononekapo kwangu simanzi. Tatu kidonda chako kwangu maradhi, kisononekapo kwangu simanzi. Kwa mahaba ulionipa nimerogewa, vurugu patashika, punguza kidogo, hapo hapo uliposhika toto zinanielewa, hapo hapo uliposhika ukiumiza kidogo moyo wangu number one, my sweet sweet number one, you're my number one, you're my number one, you're my number one, you're my number one.
Roho yangu mama, na wivu sikatai,
Maana uchungu wa mapenzi naujua,
usije kunilaghai,
nikacha kusoma ukanizingua,
na wivu sikatai,
maana uchungu wa mapenzi naujua, so usije kunilaghai, mwenzio naogopa.
Show me how they do.
You're my number one. You're my number one. You're my number one.
Show me how they do.
Basi ngoja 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 ngoja. Diamond, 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 Diamond. Diamond Platnumz, the boy from Tandale, mwanamuziki ambaye ametengeneza historia ya dunia, na kwa mujibu wa waziri wetu wa habari anasema unapotaja wanamuziki wakubwa wanaofanya vizuri 10 katika dunia, Diamond jina lako haliwezi kukosa. Kwa nini Diamond na sio mtu mwingine? Nini tofauti ya Diamond na wanamuziki wengine?
Mimi nafikiri kila mwanamuziki ni anafanya kazi nzuri, lakini tu wakati mwingine pia kuna bahati, kiacha bahati pia kuongeza juhudi sana katika mambo tofauti tofauti, kwa sababu ukitegemea sana tu sanaa ndio ikufanya uonekane mbele za watu inaweza isikufanyishe hivyo, kwa sababu kuna wasanii wengi, so lazima uende extra mile, lazima ufanye kazi kwa bidii, lazima uwe mbunifu wa vitu vingine. Na nakumbuka wakati tuko backstage kabla kuanza, nilikwambia mjomba, nashangaa hata umewaza vipi ili wazo, na nikasema ina maana wasanii wengine pia wafikiri vitu kama hivi. Sasa mbona mimi sikuwaza wazo kama hili? Ina maana umeenda extra mile. Ndio maana kutafuta njia nyingine ya kuonesha katika jamii na kwenye serikali kwamba sio tu wanamuziki, wanamuziki Mungu kanipa kipaji, ila naweza kufanya na mambo mengine kama wanadamu wa kawaida yakawa mazuri pia.
Diamond, nataka tuzungumze sana kwa sababu kuna vijana wengi wanafanya mziki, wana sauti nzuri, lakini hawaendi. Je, sauti peke yake na kuimba sauti nzuri kunaweza kukamfanya mtu afike hapo ulipo?
Sawa. Unajua wakati mwingine sio tu kipaji, unatakiwa kuna vitu vingi kwenye muziki ndani yake. Kila mtu pengine anaweza kuimba. Kwa ukitembea nyumba mbili, nyumba tatu, kila mtu anaimba. Ila pia lazima uende na muziki. Unajua kama ukicheza game zina level. Level kuna sehemu utaanza stage ya kwanza, inabidi uivuke ni stage ya pili. Sasa usipojua kucheza na level zako inaweza ikakupa wakati mgumu sana. Mfano kuna time niliimba, nikaimba, nikaimba, nikaona nafikiri labda nataka muziki wangu sasa hivi uende Afrika Mashariki yote. Ikabidi nihangaikie. Sasa kwenye level pale kuna kuhangaikia. Nikaona nianze kuzunguka, nikaanza kushoot video na kinaogopa nini, nifike na mimi sehemu zingine. Kafika time nikasema nataka nifike Afrika, nikaanza kujifunza Kiingereza, nikaanza kwenda kushoot video South. Zile ni levels ambazo sio mtu akisema levels kama hapa vijana wa mjini wanavyochukulia, lakini ni kama levels za kwenye game lazima uzivuke. Na maana ukiqualify pale Mwenyezi Mungu anakuvusha daraja lingine. So Mwenyezi Mungu akanijalia nikaanza kufanya kazi pia na watu kama wakina wasanii wa Nigeria na sehemu nyingine, ambazo zikaniingiza kwenye mashindano ya tunzo zao. Kafika time nikaona kama naenda naimba sawa, Afrika wananijua, nataka kwenda nje, wacha ni chomeke chomeke, nipenyeke penyeke, niwatafutie wakina niyo nifanye nao nyimbo, ionekane kuna tofauti kidogo, kwa sababu muziki ni ule ule, utaimba mapenzi, utaflip tu maneno, lakini ni ule ule, ila zile level zinazozifanya zinakufanya mtu akuone kama kila siku uko mdomoni mwao. Ikafika time nikasema kwamba kuimba kila mtu ataimba, acha nianzishe record label, nianze kuwashika vijana mtaani ambao wana kipaji nao wafike sehemu fulani, ili na mimi kesho na kesho kutwa hata nikiwa sina uwezo waninyanyue wanishike. Nikasema hivyo, na maana unaanza kutengeneza utofauti. Kama ukiacha tu Diamond msanii, ukiweka mtu mwingine anawezekana hata kama anaimba sana, ila vitu vangu vitanitetea. Ikafika time kuna record label, hapana, kwani tuanzishe digital platform? Na mimi natafutaga fursa za kwenye muziki huo, tutafute digital platform ya kuuza muziki labda hivyo. Ikaenda ikafika time mpaka sasa hivi alhamdulillah Wasafi TV, naona kama kwa nini kusifungue channel?
Hapo nataka nikuulize Nasibu kwamba ukiangalia kila unachokishika kinakwenda. Umezungumzia record label imekwenda, umezungumzia kuanzisha music, digital music online imekwenda, lakini unawezaje kumanage jina kwa maana ya kwamba jina lako, kwa sababu uko kwenye ushindani, lakini at the same time unafanya biashara. Kwa hiyo unawezaje kumanage biashara na mziki na vyote vikaenda kwa wakati mmoja?
Mimi nafikiri kwanza kabisa kufanya research ya kitu unachotaka kukifanya na kutafuta watu waliokuwa bora. Watu bado wanaamini kwamba kila kitu mtu lazima ufanye mwenyewe, hauwezi kufanikiwa mjomba. Lazima kuna watu ushirikiane nao wenye ubora wa sehemu hiyo. Mungu hajatujalia sisi kwenda shule kuwa na elimu kubwa, lakini kuna watu ambao wameenda shule kazi yao kutafuta watu wenye, yani wakikutana na watu ambao wenye uwezo wa kufanya jambo fulani wafanye nao kazi, kwa kuwatafuta watu kama hao. Kunaweza nikawa na idea ya kitu nikakaa nacho hata mwaka miaka miwili nakifanyia kazi, nani anaweza kusimamia, nani anaweza kufanya hichi na hichi, mpaka nikikizungumzia nakifanya kweli. Alafu chingine mimi sipendagi kufanya vitu vinavyokuwa nje ya cycle yangu. Mimi sasa hivi yani nafanya vitu ambavyo nadhani ndio ni rahisi kwangu mimi kufanya kitu ambacho kipo kwenye industry yangu. Yaani kwamba naona fursa iko wapi? Naona fursa kama kwenye digital platform. Fursa kwamba ukiwa msanii labda uko peke yako, ukimwelekeza mwenzako mwanangu tufanye hivi na hivi tutafika mbali, labda yeye anakichukulia tofauti. Kumbe fursa, ngoja nifungue record label niwe na wasanii ambao tukisema tunafanya tunafanya, hatufanyi hatufanyi. Hivyo. Kwa nikaona fursa iko hapo. Fursa iko wapi? Nikaona fursa pia nyingine hivyo kwamba kila mtu ana muono wake wa kuonesha entertainment iko vipi. Lakini labda na mimi nikiwa na chombo changu nitaonesha kwa namna nzuri, kwa maana nzuri tu, kama kuna upande mwingine wa entertainment ambao tukiufanya utanyanyua pia sanaa. Kuna kaka zetu, kuna TV nyingi ambazo zinafanya vizuri kwenye kunyanyua sanaa Tanzania. Lakini nikaona kama nikiwa na radio na TV yangu pia naweza kurahisisha kirahisi kuweka mawazo yangu kama tufanye hivi pia.
Kuna watu wamejaribu kuanzisha TV kwa msanii sio kitu rahisi. Umewezaje kuanzisha TV ya kwako Wasafi TV wakati unajua kuna TV nyingi zimeanzishwa na hazikufanya vizuri? Nini formula na format ya television yako?
Kwa sababu sijaizindua rasmi kusema ni reveal iko vipi, management haiwezi kuniruhusu ya TV, lakini ilivyo
Lakini inafanana fanana na TV gani? Kwa mfano kufanana fanana tu kwa mfano. Idea yani.
yani nilivyowaza mimi kwamba ukitaka ufanikiwe kwenye jambo lote unaloanzisha kuwa tofauti. Hata mimi kataloga katika muziki mtu anaimba, lakini nikaona watu hawapendi kudansi, ngoja niingie jifanye na dance dance na madansa nini. Utafuta kitu tofauti, kwa sababu ukienda kufanya kitu ambacho mwingine anakifanya utakuwa ni bendera unapata upepo. Inawezekana utofauti wako mdogo tu ambao pengine mwingine akaona wa kawaida, lakini ukaleta tofauti. Ndio maana nilipofika hapa mjomba nikakufunga sana kipindi, nikawaza sasa umefikiria nini seti hizi, hapo naingia ngoma. Wakati na preview pale naangalia ngoma, ukataka uziforward, nikasema usiforward, mimi ndio napenda kuangalia hivyo vitu. Sasa kama nitegemea nasema hivyo. Kwa hiyo yani utofauti ndio unaleta thamani.
Sijategemea.
Kwa hiyo sio kwa sababu fana nafanya hivi na pia kuwa na nia njema. Yaani mimi nawaza TV, nawaza kama hii TV itakuja kusaidia, kama leo nimekuwa na wasanii labda 7 ambao Mwenyezi Mungu anasaidia wanafanya vizuri. Tukiwa tuna TV na radio naweza kushika vijana wengine mtaani wengi ambao nao wakaweza kufanikisha ndoto zao kupitia muziki, kwa sababu wakati mwingine wasanii mkiwa wengi media haziwezi kucheza nyimbo zenu wote.
Diamond, Tanzania kuna wasanii wengi sana wanatamani kutoka, na umesema kwamba kwa Tanzania lebo yako imechukua wasanii 7 tu, lakini bado kuna wasanii wengi.
Sasa
Lakini nimeona umeanza kuacha sasa Tanzania, umekwenda mbali. Nimeona unataka kufungua lebo Rwanda, nimeona unataka kufungua lebo Kenya. Kwa nini usiwe ukaongeza idadi ya wasanii Tanzania wakafika labda 200 kwa mfano, alafu ndio ukaanza kwenye lebo zingine? Kwa nini wachache na ukaacha wa nyumbani? Kwa sababu wanasema huwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea kwako, lazima utokee nyumbani kwako ndio ukamtembele jirani.
Haijamaanisha kama nimeacha kusaini watu Tanzania, lakini kwanza at least kufika kwenye wasanii 7 imeonyesha kabisa kama kuna nia kiasi gani. Lakini pia tusisahau tulipofikia, hatutazami tu nyumbani Tanzania, ila kuna watu kama Kenya, Uganda, Rwanda na nchi zingine za Afrika kama South Africa wapi, wanatusupport na wanatuchukulia sisi kama watoto wao wa Afrika. Yaani tusiseme tu sisi ni wanamuziki wa Tanzania, sisi ni wanamuziki wa Afrika ambao nyumbani kwetu ni tunatokea Tanzania. Kwa hiyo ndio maana nikaanza kutokea nyumbani kwangu.
Ulikuwa Dubai lini?
Dubai ninaga mara kwa mara.
Ameshaondoka sasa hivi au yuko wapi?
Yeye yupo Dubai.
Ameondoka lini?
Baada ya kumaliza kufanya shoot ile akaondoka.
Kumbe ile ilikuwa ni shooting.
Kuna filamu tulikuwa tunaifanya, tutakuwa tuna shoot films kwenye Wasafi TV. Kuna series moja inaitwa A Womanizer, na katika Womanizer mimi ndo kama main character. So tulikuwa tuna rekodi tunaifanya, ndio watu waliviona vitu vimetrend trend vile. Sasa nadhani promotion yake kidogo,
Niliona, ndio maana nataka kujua. Kwa hiyo Hamisa na yule Muhindi wako kwenye filamu kama cast.
yani ni kama series ambayo itakuwa inarushwa Wasafi TV, ambayo unajua unapokuwa msanii, usanii lazima utumike katika kuelimisha pia na kuburudisha.
Ngoja kidogo hapa hapa, twende hapa kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo Hamisa na yule Muhindi walikuwa sehemu ya cast, lakini Zari hakuhusika au Zari anakuja baadaye kwenye series?
Yeah. Sijajua tuuliza kwenye mchoro wao mzima wa story, lakini so far walikuwa ni wale na
Ulivyompepesa mwandishi anasemaje?
mwandishi. Sasa najua
Kwa sababu kama wewe main character lazima story unaijua mwisho.
sasa unajua ubaya wa series zinakuwa kuna character nyingi zinakuja zinaondoka, zinakuja zinaondoka, zinakuwa ndefu.
Sawa, hao tunaita wahusika baba, achana na hao wa kuingia na kutoka, hao wahusika baba. Nataka kwa sababu wewe kama main character lazima kabla ya kukubali, kwa sababu wewe ni brand kubwa, sidhani kama unaweza kukubali kuingia kwenye series ambayo hauijui mwisho wake.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo mimi nataka kujua kwamba hao wahusika, mimi nataka tu hao wahusika watatu watakuwepo kwenye story kama sehemu ya series.
Kiukweli mimi sio story writer, sasa siwezi kufahamu, lakini siku zile nilikuwa nacheza part yangu, na kama unavyojua sasa pale, kwa sababu tuna Wasafi TV, mimi ndo mkurugenzi. Ikionekana kuna vitu napewa nashindwa kuvifanya, naonekana sasa si nataka kuona channel. Kwa maana kuna story inaitwa Womanizer ambayo hiyo character amenipa mimi ilibidi nicheze, kwa sababu wakati mwingine kwenye kufikisha ujumbe kuna
70% sura, 30% tabia.
tabia.
Na ni kweli nikiangalia hao watu watatu wana sura. Kati ya hao watu watatu nani mke?
Kati ya watatu wote ni wake.
Tufanye wanne basi na Wema. Tuongeze karakta wanne.
Kwa mimi nafikiri kila mwanamke anaweza kuwa mke, inategemea tu atayemuoa.
Yupi ambaye yupo? Kwa sababu ukiona tunaanza, nimeona hata Harmonize anazungumzia kwamba harusi iko karibu, kwa sababu Harmonize mimi najua kizuri ambacho nakipenda kwako, familia yako ya watu 7 wote ni marafiki zako.
Kweli.
Licha ya kwamba wewe ni bosi, nimeona mmekuwa marafiki sana na watu wako wa karibu, na nimeona mnaanza kuzungumzia kwamba tunakaribia harusi na karibia.
Sana. Kweli.
Nataka kujua kati ya Wema Sepetu, Zari, yule Muhindi ambaye jina lake nimemsahau, pamoja na Hamisa, nani mke?
Naoa.
Karibu.
Kisicho na siri hakina utamu mjomba, acha kiwe siri ili upate utamu.
Anza basi, hata herufi yake inaanzia tu.
Itakuwa tena kile utamu.
Kwa sababu hili swali ni swali ambalo mimi nimeambiwa niliulize, na kupitia hiki kiti wameniambia kwamba ni muhimu sana sana sana.
Kweli. Ni kweli.
Okay, ni mambo yashapita of course, na nimeona umetufundisha kupitia mamlaka ya mawasiliano TCRA kwamba ile kitu sio nzuri na wakatugana vifungu.
Japokuwa ni film na ni kitu ambacho kilikuwa msimu wake wa promotion yake, nafikiri hata kama msimu wa promotion pia haiku, nafikiri waandaaji kuna kitu zile kanuni wanatakiwa wangezipitia vizuri, kwa sababu japokuwa mnafanya kitu ambacho cha kwenda kuelimisha baadaye ni teaser za kuachia hiyo short film ya Womanizer, lakini sasa kwenye mtu asipojua kama kwenye serikali mtu anakuelewa, anaona kama bwana kuna vitu vifanyika sio vizuri, so ilibidi mpaka clarification kumwambia mtu kama ilikuwa iko hivi na hivi na hivi na kuonyesha.
Aha, kumbe ile ilikuwa ni teaser ya series.
Yeah, tumefanya kuna season ambayo tutakuwa naruka Wasafi TV. Kama nilivyosema mwanzo, unajua kuwa msanii haimaanishi tu uburudishe watu. Lazima pia kuna vitu uelimishe, na anayetakiwa elimishe awe anafanana na hiyo character. Kwa kuwa mimi character yangu muonekana mtu fulani hivi wa madem madem, ndio maana nikapewa ile character nicheze mimi. Italeta ukweli, nitamfundisha mtu. So baadaye mtu anapoona madhara yake.
Kwani wewe hiyo ni character au ni kweli kuhusu mademu? Wewe kwako ni character hiyo?
Yani imeonekana kwa hivyo. Yaani nimeonekana kwa hivyo. Kwa napotakiwa kufundisha watu lazima na mimi niondoke nao hivyo hivyo ili wanizingatie, afu nawapa somo kama jamani hiki kitu sio kizuri. Natakiwa mfanye hivi na hivi kwa sababu mwisho wake ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Nini TCRA walikuambia walipokuita?
Kikubwa tuliitwa kwenda kuelekezwa kanuni. Unajua kuna kanuni ya mwaka 2018, lakini sheria ipo tangia mwaka 2010 au 15 nafikiri ipo. Kwa ina maana sheria ya mitandao na vitu vya kwenye online, yani sheria ya online. Kwa ina maana kama watu walikuwa wanaishi katika maisha mwanzo pasipo kujua, lazima tufuatishe misingi mizuri ya online. Na sisi ndio vioo wenyewe, sisi ndio mifano. Tukijua sisi vizuri kizaidi ni rahisi kuelimisha na watu wengine. Na wengine pengine hawakujua kama sisi hatukujajua. Kwa tulipoenda kupewa somo tukaelimishwa. Ndio maana nilipotoka tu nikawekea kama jamani sheria ziko hivi na hivi na hivi. Kama jambo ambalo huwezi kulifanya ukiwa barabarani usilifanye kwenye mitandao, kwa sababu mitandao imekuwa kama barabarani.
Wewe huwa kuna wakati unapata stress.
Naamini kila mwanadamu ili uweze kufanikiwa unahitaji sali moja ya kuwaza, na huwezi kukiwaza kitu ambacho kikustress. Yaani unatakiwa uchanganue, maana stress maana yake ni una msongo wa michanganuo, unatakiwa uchanganue. Sasa je, unaichanganua vipi? Unapoweza kuchanganua vizuri ndio unafanikiwa, ukishindwa unafeli.
Diamond una hela?